Naam, karibu sana mtazamaji wetu wa Dynamic Grace TV. Karibuni sana ndani ya mitambo zetu za Dynamic Grace TV. Ukiwa na mimi Pastor Peter. Leo hii tuna dadi wetu ama baba wetu wa kiroho ambaye kwa siku nyingi anakuwa mwalimu wetu ambaye anatufunza maisha namna tutakavyoishi. Na leo hii tunaenda kuzungumzia mambo muhimu zaidi ambayo mwanadamu anahitajika angalau ndio aishi vizuri katika maisha ya kiroho na pia katika maisha ya kimwili. Kwa sababu as long as uko na mwili lazima kuna mambo muhimu ambayo unahitajika. Na niko na baba yangu ambaye ni mwalimu sana na pia ni nabii katika masuala hayo. Leo hii karibu sana, usiondoke na usijaribu kubadilisha chaneli kwa sababu leo hii ni mambo mazuri zaidi. Kumbuka ya kwamba nambari ambayo unaweza wasiliana na sisi iko pale kwenye skrini ya kwako. Usiondoke kwa sababu kabla na baada na kuahidi ya kwamba lazima utabarikiwa. Asante sana kwa watazamaji wote ambao tayari wamejiunga nasi na kwa wale ambao wanatutazama kupitia mitandao mbalimbali ikiwemo Facebook, Twitter, ikiwemo pia TikTok, wote na YouTube. Karibu sana na share, share, share. Hakikisha kwamba una share. Usitazame tu peke yako. Kumbuka ya kwamba sharing is caring. Share, waambie ya kwamba dadi yuko ndani ya nyumba tayari kutufunza mambo ya kiroho, na natumai ya kwamba tutabarikiwa, tutatufaika pamoja tukiendelea. Karibu sana baba yangu. Ninafurahia sana ya kuwa umetenga muda wako ili ukapatana na sisi ndani ya studio kwa sababu ya kutufunza baba. Karibu sana.
Asante.
Amen.
Our God is always a good God.
Amen.
No, najua umefanya makosa hujamtambulisha your brother in Christ, lakini nitamtambulisha.
Asante baba.
I'm here with Pastor who?
Pastor Ben.
Pastor Ben, sema jambo kwanza kabla tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Naitwa Bernard Wafula, Dynamic, one of the pastor.
Amen.
Na leo ni siku ingine, kama umetune on kwa hii Dynamic TV usitoe, kwa sababu chenye baba anaenda kuongelea leo, ukiwa uanze na sisi umalize na sisi,
Amen.
Amen.
hautabaki hivyo.
Amen.
Karibu sana.
Asante.
Thank you, Pastor Ben. This is a wonderful evening. This is a wonderful evening. Wana Dynamic wote, wana Dynamic TV, wale wako Facebook, wale wako TikTok, wale wako YouTube, wale wako Instagram, wote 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 wote, good evening. I greet you all in the name of Jesus Christ.
Amen.
Amen.
This is Bishop MK ambaye ulikuwa unangojea unasema atakuja saa ngapi? Pastors, tumekuwa tunapokea messages kwa television ya TV, watu wanauliza itakuwa saa ngapi live.
Amen.
Anasema daddy atakuwa live saa ngapi? Atakuwa live saa ngapi?
Wengi sana.
Atakuwa live saa ngapi? Kwa hivyo niko live, niko live, niko live.
Amen. Amen.
I'm here with these precious sons, these wonderful people.
Amen.
These are wonderful men of God, and I can assure you that they are good people, they are loyal, and God has blessed them.
Amen. Oh, yes. Amen.
So this evening we are going to have a lot of discussions with them.
Amen.
Nitakuwa na interactive session na nyinyi.
Amen.
Lakini mtazamaji wangu jua ya kwamba kabla tumalize kipindi hiki, wewe jiandae kwa sababu utatajirika kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
I'm here to bless someone.
Amen.
Nimekuja leo kubadilisha maisha ya mtu, kubadilisha status.
Amen. Amen.
Leo hata hatuzungumzii mambo mengi.
Yes.
Tunazungumzia mambo manne muhimu ambayo mwanadamu anakuanga nayo na anazaliwa nayo.
Yes. Amen.
Kwa hivyo anapozaliwa na haya mambo manne muhimu, bado itakuwa inahusu mambo hayo manne ina uhusiano katika utajiri na mali za mwanadamu.
Oh, yes. Amen.
Hayo mambo manne lazima, it is obvious connected to the wealth and prosperity of a human being.
Amen.
So tunaenda kuwa na lot of discussions na nyinyi. Tunaenda kuwa na lot of reading of the word of God.
Amen.
Tunaenda kuwa na a lot of things. Na niseme kwamba mwanadamu akizaliwa, mwanadamu akizaliwa, kuna vitu ambavyo anazaliwa navyo muhimu sana katika maisha yake.
Amen. Amen.
Anazaliwa na mambo mangapi?
Manne.
Manne. Yaani katoto kakizaliwa tu hivi, hiyo siku ya kwanza kakionekana tu, mambo manne muhimu.
Yes.
Na mambo haya manne muhimu yakikosekana katika maisha yako, sasa hapo ndipo mali na utajiri hazipo kabisa.
Yes.
So that is why unaona nimeanza leo, maana niko na prepare watu mwaka 2024.
Amen.
Niko na wa prepare kuwa matajiri wa kutosha.
Amen.
Hebu tufikirie hivi.
Yes, Dad.
Wapo watu ambao husema ya kwamba Pesa ni mbaya.
Ni kweli kabisa.
Lakini pesa inalingana iko kwa mikono ya nani.
Tufunze baba.
Kwa sababu for example tuangalie silaha.
Yes.
Silaha kama bunduki. Bunduki ikikuwa mikononi mwa askari, it is for protection.
Very true.
Right?
Yes.
Bunduki ikiwa mikononi mwa jambazi, it is a dangerous weapon. It can kill innocent people.
Very true. Yeah, true.
So it depends hii pesa iko kwa mikono ya nani.
True.
Ina depend hii pesa iko kwa mikono ya nani.
True that.
So kuna watu ambao wana possess, wamekuwa na perception kuhusu utajiri na mali kwa sababu kwa mikono michache mibaya ambayo imepitia.
Yes.
Na tutazungumza sana hapa.
Yes.
Lakini kuna watu wanapopata hela vizuri, watu wako disciplined, watu wana tabia nzuri, watu wamefunzwa vizuri, wanakuwa able kutumia mali hizo, wanakuwa able kutumia pesa hizo vizuri.
Yes. Yes, dad.
Siko unanipata?
Nakupata daddy.
So every time you as a Christian refuse to be poor.
Amen.
Refuse to be poor.
Amen.
You are watching me today. Umekaa kwa nyumba yako wewe mwenye unasema pesa ni mbaya, but you are able to watch me.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu ni pesa imetuweka hewani.
Ni kweli baba.
Kama sio pesa, I'm telling you, kama sio pesa hatuwezi kuwa hewani.
Hewani.
Hewani, true.
Mitambo ya TV ni expensive.
Ni kweli baba.
Kulipia hiyo bado gharama is very expensive.
It is true, Ni kweli.
Si ni kweli? Hata kuwa hapa tu kuunda studio kama hii ni pesa.
Ni kweli.
Kwa hivyo wakati Mungu anatubariki tunakuwa able, tunakuwa na uwezo wa kufikia watu wengi. So mimi leo nimekuja kuomba na mtazamaji Mkristo ambaye amekuwa katika hali ya umaskini, ambaye amekuwa katika hali ya uchochole, ambaye amekuwa katika hali ya kuhangaika, ambaye amekuwa katika hali ya kuteseka.
Amen. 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 Amen.
Nimekuja kumuombea.
Oh, yes.
Number one, nimekuja kukufundisha. Nikisha kufundisha nikuombee.
Yes. Amen.
Ili ya kwamba uweze kutoka katika hiyo hali ya uchochole, hiyo hali ya umaskini katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Pesa zote ambazo Mungu anaenda kukufungulia zitakupa heshima.
Yes. Amen.
Zitakupa heshima.
Amen.
So every time, every hour, every moment unakuwa una pesa, jua ya kwamba Mungu amekupatia pesa hizo kwa ajili ya kazi yake. Kumbuka wakati Mungu maandiko yanasema penda Bwana Mungu wako kwa akili zako zote, moyo wako wote na kila kitu chako chote.
Zote. Chote.
Inamaanisha Mungu anapokupatia hela, anapokupatia mali, anapokupatia vitu, na hivi vitu viko hivi.
Ni kweli.
Mimi naambianga watu vitu viko.
Vipo.
Wapo watu wana pesa huko nje. Lakini watu wanatumia hela hizo. Nilikuwa ndugu mmoja amebarikiwa sana.
Yes.
Na nilikuwa naona huyo ndugu anapenda kufanya fundraise. Anafanya fundraise ya mbili tu peke yake. Anafanya fundraise ya kanisani na anafanya fundraise ya shule peke yake. Afanyi kwingine. Yeye akiitwa harambee anaenda harambee mbili peke yake. Na akienda anatoa pesa. Na anajenga nayo kazi ya Mungu. Kwa hivyo nikawa namuuliza, kwa nini wewe unafanya vitu hivi? Akaniambia kwa sababu Mungu alipombariki pesa, alifanya agano na Mungu ya kwamba atakuwa ana support makanisa na shule.
Yes. Amen. Amen.
Amejenga mashule, amefanya vitu, amefanya miradi. So this moment and this hour, nimekuja hapa mtazamaji wangu niweze kutamkia utajiri na mali.
Yes. Amen.
Mtu ambaye amekuwa anateseka, mtu ambaye amekuwa anapitia hali ngumu.
Oh, yes.
Nitakupatia maandiko, nitakupatia vitu tutapitia.
Amen.
So tutaanza na kitabu ambacho tulianza nacho jana, Matthew chapter 2 verse 2. Kwa sababu nataka tuzungumzie vitu, mambo manne, vitu vinne ambavyo mwanadamu lazima awe navyo ndio afanikiwe, ndio awe na utajiri, ndio awe na mali, ndio awe ameendelea.
Yes, dad. Oh, yes.
Sasa hii ya kwanza sitazungumza sana kwa sababu jana ndio nimekuwa hapa nikifunza nayo watu. So hii ya hapa nitapitia tu haraka kwa sababu ya watu wale wamekuwa wamenitazama. Alafu kumbuka, nimekuja hapa specifically kukufungua utajiri, kufungua mali.
Amen.
Mtu ambaye ananitazama hata kama kwenu Wamekudharau namna gani?
Tusaidie Baba.
Kwenu kumedharauliwa namna gani? Wewe nifuatilie hii live iishe, nikupe siri.
Tusaidie Baba. Amen. Amen.
Maisha yana siri, my sons.
Amen.
Maisha yana siri.
Teach us that.
Watu hawatakwambia, watu watakwambia, oh, unajua mtu ukisikia mwambia mtu wewe umefaulu aje, anakuambia ni God.
Mm. Mm.
It's okay, ni God.
Mm.
But umefanya nini na huyo God?
Mm-hmm.
What have you? Kuna siri hapa katikati. So maisha sasa, leo mimi nataka nikupe siri.
Amen.
Nataka nikufungulie siri mingi sana.
Mm. Tupe Baba.
I want to teach you secrets.
Yes.
Nikufunza siri kubwa na utafanikiwa.
Teach us, Father. Amen.
Nataka nikuhakikishie mtazamaji wangu, unanitazama leo.
Yes. Mm.
Wewe ni follow tu, hata kama unipendi, hata kama upendi hii sura, mimi wachana na sura yangu, wachana na mimi, wachana na wewe.
Oh yes. Oh yes.
Nataka unisikize.
Mm.
Sikiza ujumbe, sikiza neno. Hiyo neno itakuja kubariki, hiyo neno itakuja kukuinua, hiyo neno itakuja kupatia kibali.
Yes. Oh yes. Amen.
Kwa hivyo nipatie hayo maandiko, alafu tuendelee kusoma, alafu tupatie maandiko tusikie inasema nini.
Mm. Amen. Tunasoma Mathayo 2:2. Maandiko yanasema hivi: yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme,
Yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
mfalme wa Wayahudi? Wa Wayahudi.
Angalia hapa.
Mm.
Haiwezekani mtoto azaliwe siku ya kwanza na aitwe mfalme.
Mm. Yes.
Walijuaje ni mfalme? How did they know that this is a king?
Oh. This is deep.
This is a person that was born today. It is difficult for you to look at a child mwenye amezaliwa saa hii.
Kweli.
Mtoto mwenye amezaliwa this hour, this moment, it is very difficult to look for that child and you know you identify that this is a king.
Mm. True that. Mm.
Walitumia nini kuona? Hebu tuone walijua namna gani.
Mm. Kwa maana tuliona nyota yake
Tumeona, tuliona nyota yake, alafu mashariki.
mashariki, nasi tumekuja kumshujudia.
Angalia, kuna vitu viwili.
Mm.
Siri ya kwanza nitakupatia kwa sababu nazungumzia nyota.
Oh yes. Mm.
Nyota za watu hutokea mashariki.
Mm. Oh yes. Teach us, Father.
Ukiomba maombi yoyote ya nyota, usiangalie magharibi, usiangalie kusini, usiangalie kaskazini, ama inaitwa wapi?
Mm. Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
Wacha nitumie kizungu.
Mm. Mm.
Usiangalie north, usiangalie south, usiangalie west.
Mm. Usiangalie south. Mm. Mm.
Angalia wapi?
Angalia east.
East.
Mm.
The east. Hapo ndipo nyota za watu wote zinatokea hapo.
Mm-hmm. Oh yes.
Let me explain to you. Bado niko nafunza watu kuhusu utajiri.
Explain further. Explain further.
Watu hawataelewa hii mambo ya utajiri.
Mm.
Kile nakuambia ni hiki.
Mm-hmm.
Mungu amepeana procedure, amepeana siri.
Oh yes.
Na siri hii kubwa ambayo inakupatia, nyota zote ziko in the east.
Mm. Mm.
East.
Mm.
East.
Mm.
Ukizaliwa inaonekania wapi?
East.
East. That is why nchi zote za East ni tajiri. Nchi zote za East.
Mm.
Hata wale wanaishi huko wanashindwa mtu anafanya kazi gani, lakini ni matajiri.
Mm. Powerful.
Watu hawa wana pesa kuruka.
Powerful.
I'm telling you.
Mm. Teach us, Father.
Enda nchi zile ziko in the Middle East.
Mm.
I'm telling you. In the East, hizo nchi zimebarikiwa.
Mm.
Nikisema in the East, sizungumzii East Kenya.
Mm. Mm.
Nazungumzia East dunia mzima.
Mm. Yes.
Hizo nchi zimebarikiwa kwa sababu nyota zote zinakuwa detected where?
Mm-hmm. East.
East. Yesu alipozaliwa, nyota yake waliionea wapi?
Mm-hmm. Mashariki, East.
East.
Mm.
Mbona hawakuona magharibi? Mbona hawakuona kusini?
Baba, tupe siri.
Mbona hawakuona kaskazini?
Tupe siri Baba.
Wameona nyota yake.
Mm.
Wameona, wameiona.
Mm.
Wangeona nyota hiyo kaskazini, hawangekuja.
Mm. Mm.
Walisema kwa sababu tumeionea in the east. That means huyu mtu amezaliwa sio wa kawaida.
Mm.
Walipoiona in the east, wakajua this is a king.
Mm. Mm.
Wakajua huyu ni mfalme.
Mm.
Ako wapi mwenye amezaliwa?
Mm-hmm. Ah, this is deep. Ah, yes.
No. I get what I'm saying. So nyota zote zinakuwa mashariki.
Yeah, true that. Mm. East. Mm.
I get what I'm saying.
Yes, Dad.
So wakati unafanya maombi yako, wakati unafanya maombi yako, maombi yako ya nyota, wakati unafanya maombi yako ya kufungulia nyota, wakati unaombea nyota yako, nyota yako angalia the east.
Mm. Amen, Dad. Mm. Amen, Daddy. Mm. Mm-hmm.
Usije ukaangalia popote.
Mm.
Ukiangalia watu wale wazee wa kitambo matajiri, wale wazee walikuwa na mashamba, wale wazee walikuwa na vitu, wazee walikuwa na wake hata sita, lakini walikuwa na sustain.
Oh yes. Mm. Mm. Mm.
Sisi wewe uko na mke mmoja lakini anakushinda kulisha.
Very true that.
Wazee hao walikuwa so much concentrate, walikuwa wanajua. Hata wale walikuwa wanafanya, wazee wale walitangulia, hata waliokuwa wanafanya vimila zao wanajua mtoto akitairi, wanajua anaangalia wapi.
Mm. Yes. Mm. Mm. Ni kweli baba.
Hawezi angalia anywhere, wanajua tuangalisha wapi.
Mm.
Wanapofanya nyumba za milango zao, walikuwa wanajua nyumba hii inaangalia wapi.
Mm. Ni kweli.
Vitanda walikuwa wanajua zinaangalia wapi.
Mm.
Akifa, akizikwa, kuna direction ambayo walikuwa wanaangalisha.
Mm. Mm. Ni kweli baba.
Lakini Mkristo wewe nakwambia hii na unapingana.
Mm. Mm.
Wewe pingana alafu uone. Sasa unasema oh, niko nakupatia siri ambayo imefanya tumebarikiwa.
Mm. Mm. Ni kweli baba.
Na mimi sioni haya kusema Mungu amenibariki.
Ni kweli.
Mimi sioni haya.
Mm.
Sioni haya kabisa.
Mm.
Na si kukaa hivi akanibariki.
True dad.
Nilienda kufanya kuchunguza siri hizi za ufalme. Na ndio maana Mungu ametupatia Dynamic TV.
Mm. Mm.
Tukuje tufundishe watu wawe matajiri. Wewe nisikiza ambao unanisikiza leo, nataka ufuate slowly by slowly, one by one.
Mm. Oh yes. Mm. Mm.
Utakuja kupata ya kwamba ukizaliwa na unaona maisha yako yanaenda ni kama juu, wakati hauna nyota kuna vitu kufanyikia.
Mm. Ni kweli babangu.
Na zile nilikuwa nimesema jana, sitarudia kwa sababu sitaki niende nikijirudia rudia.
Mm. Ni kweli.
But kuna mambo ambayo yanatokea mpaka unaona kabisa huyu nyota yangu haiko.
Mm. Mm.
Nataka uniangalie mambo ya Yakobo na Esau.
Mhm.
Vile Yakobo Isaka alimwambia Yakobo, sasa njoo hapa.
Mhm.
Alipokaribia akamwambia, aliposikia kitu fulani, ninaenda kupatia the second now point, alafu tuweze kuendelea.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Kumbuka nimesema ukifanya maombi yako ya kupata kazi, ukifanya maombi yako ya kupata nyota, ukifanya maombi yako make sure umeface in the east.
Yes. Mhm. Mm. Mhm. Yes.
Hiyo usije ukadanganywa na mtu.
Ni kweli baba.
Make sure umeface. Kuna protocols, kuna principles katika ulimwengu wa kiroho.
Mm. Mm. Mm.
Katika ulimwengu wa kiroho four things. Sio kama mpata maandiko ambayo nimetaka kusema.
Nimepata babangu.
Alipomwambia njoo.
Mm. Ni Mwanzo 27, nitaanzia mstari wa 25.
Mwanzo 27.
Maandiko yanasema, akasema, niletee karibu nami nipate kula mawindo ya mwanangu.
Niletee karibu nami nipate kula mwende mwanangu.
Yes, ili roho yangu ikubariki. Akamsongezea karibu, naye akala. Kisha akamletea mvinyo akanywa. 26. Isaka baba yake akamwambia, njoo karibu sasa ukanibusu mwanangu. 27. Akakaribia akambusu, naye akasikia harufu ya mavazi yake. Akambariki akasema, tazama, harufu ya mwanangu ni harufu ya shamba alilolibariki Bwana.
Haya, sikia hiyo. Huyu ni baba
Mm.
ambaye anataka kubariki mwanawe, lakini yule mwanawe ambaye anataka kubariki sio Yakobo, sio Yakobo, ni nani?
Yes. Mm-hmm. Yes. Mm. Esau.
Esau. Kwa hivyo amemtuma Esau, amemwambia Esau, nenda winda, kuja unitengenezee chakula kizuri kitamu, nifanye nini?
Mm. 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 Mm-hmm. Nikubariki.
Nile nifurahi, roho yangu ifurahi, nikubariki.
Ile nikubariki. Mm. Yes.
Lakini alipomletea akala, roho ikafurahi.
Mm.
Kulikuwa na another requirement ambayo huyo hakuwa amemwambia mwanawe.
Mm. Oh, yes.
Kama mwanawe hangekuwa na hiyo requirement, hangembariki.
Mm. Mm.
Nataka usome hapo, aliposikia.
Mm. Mm. 27. Akakaribia akambusu,
Akakaribia akambusu,
naye akasikia harufu ya mavazi yake.
akasikia harufu ya mavazi, akafanya nini?
Mm. Yake. Akambariki akasema,
Akambariki akasema,
tazama, harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba.
harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba. Now wait, wait, wait.
Mm-hmm. Mm.
Kila kitu kiko na harufu.
Yes. Oh, my father, teach us.
Kila kitu kiko na harufu.
Mm-hmm.
Mwanadamu huzaliwa namba 1 na nyota, namba 2 huzaliwa na harufu.
Mm. Harufu.
Unanielewa?
Yes.
Harufu yako ikiondolewa, who will bless you?
Oh my God.
Kumbuka Isaac ameenda na Esau ameenda, amewinda, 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 lakini kuna kitu hakiko.
Mm-hmm. Mm.
Lakini Yakobo alipokuwa pale, amefika karibu na babake, babake akasikiza harufu, akafanya nini?
Mm. Mm. Oh. Akambariki.
Akambariki. Angalia hapa. Kisha akamwambia harufu yako ni kama ya shamba.
Mm.
Wewe unayejua harufu ya shamba, kulingana venye unajua unaishi, shamba iko na harufu, wewe unafikiria.
Sijawahi baba.
Lakini baraka huyu anamwambia Uko na harufu kama harufu ya shamba.
Ya shamba.
That is why huyu Yakobo baraka zake mingi zikatokea kwa agriculture, farming, ukulima, ufugaji.
Oh. Teachers farm. Tufunze.
Maana alimwambia harufu yako ni kama harufu ya shamba alilolibariki Bwana.
Ya shamba alilolibariki Bwana. Bwana.
Kuna watu wananitazama hapa hawajawahi jua kwamba harufu yao ni kama harufu ya pesa aliyoibariki Bwana.
Oh yes. Teach us, Daddy.
Ayayayayayayaya. Ninakuombea mtazamaji wangu,
Yes.
Unanitazama uwe na harufu ya pesa.
I receive.
Unajua watu hawajui kuna harufu ya pesa.
Baba, tufunulie.
Kuna harufu ya pesa. Kuna mtu hata asipojipaka perfume, yeye ameoga tu ako msafi, ananuka tu vizuri. Na kuna mtu ako na natural smell, hata akipigwa spray, hata akipigwa hiyo ya kale ka kuroll, apigwe nini, akikupita
Harufu yako inakupiga mapua,
harufu inakuua, hata unaweza kukufa. Lakini kuna watu wana harufu.
Ay, amen.
Sasa ninapozungumza harufu, mimi sizungumzi harufu yenye unaendanga, unaweka mkono hapa kwa hapa hivi alafu unanusa. Sisemi hiyo.
Ni kweli baba.
Mchungaji anacheka. Sizungumzi ile unaweka mkono hapa alafu unanusa. Unajua mwanadamu ako na tabia ya
Ya kituko.
akijikuta kwa kona fulani, utajaribu tu mpaka ujaribu, hata kama watu unajua ukiwa peke yako ukijikuna kuna hivi, unadunga vidole mara moja kaa unasikiza.
Ni kweli.
Lakini wakati uko kwa watu, unajikuna alafu unaanza kupitisha pole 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 pole, unajifanya unagusa mapua, lakini umesikiza harufu.
Harufu.
Maana kila mtu ana harufu. Alafu kama hujawahi jua, harufu ya mtu mwenyewe haimnukiangi vibaya.
Ni kweli baba.
Yeye hata ukimwambia unanuka asikia kama ananuka vibaya. So kila mtu ana harufu. Isaka aliposikia harufu
Hey, baba, tufunze baba.
aliposikia harufu ya aliposikia harufu ya mwanawe Yakobo, akambariki.
Yes.
Akamwambia harufu yako ni kama harufu ya shamba alilolibariki Bwana.
Oh yes. Shamba Bwana.
Yes.
Nisikize, leo nimekuja kupatia siri kubwa katika utajiri. Nimesema mali na utajiri. Nimekupatia siri ya kwanza, naenda kupatia siri ya pili sasa hivi.
Ni kweli.
Na msikizaji wangu, kama utafuata hayo mambo nakwambia, unanitazama na unajua harufu yako iliondolewa. Harufu yako ikiondolewa, unaona unakuanga na rejection.
Oh yes.
Watu wanakuchukia, watu hawakupendi, watu wanakukataa.
Yes.
Oh yes.
Unakuwa na spirit ya watu wanakutumia vibaya. Opportunities nzuri nzuri zikikuja, wewe hazikupati. Unasikia anasema, tulitaka mahali fulani lakini tulichukua fulani. Mwambie hapo si mgeni chukua. Mwambie wewe, wanakukumbukanga wakati mambo ishafanyika. Wanakuambia, tutaka mtu kuingiza kwa kazi. Wewe ulikuwa wakati huko hawakumbuki. Unajua ni vigumu sana mtu akose kunotice harufu.
Ni kweli baba.
Hata ukiwa unatembea kwa barabara hivi alafu umejiperfume vizuri, ukipita lazima mtu afanye nini? Aangalie nyuma.
Angalie
Ukiangalia Proverbs 7, yule mwanamke ambaye alipata kijana mjinga kwa barabara, akasema ameweka manukato, ameweka harufu katika malazi yake.
Yes.
Mama, harufu yako ikiondoka katika ndoa, wakati iko hata uogi ufanye nini? Mnafanya tu vizuri na mzee, mko tu mnaruka hapo, mnafanya mambo yenu, lakini wacha harufu iondoke.
Baba.
Anakuambia angalia huku unapumua vibaya.
vibaya.
Lakini wakati harufu iko, ukimpumulia anakuambia unapumua vizuri.
Vizuri. Anasonga karibu na wewe.
Na wakati harufu yako iko sawa, hata mama msichana akikuangalia ama kijana kuangalia, mpaka anaweza kuambia unafanana na Yesu.
Oh yes. Hey, teachers father.
Yaani anakuangalia mpaka anasema, aki uko smart, uko mahandi, uko beautiful, unakaa kama Yesu.
This is deep.
Lakini wacha harufu iondoke.
Unakaa shetani.
Papu, watakuita shetani, watakuita majina yote mbaya mbaya.
Harufu imeondoka.
Harufu imeondoka.
Imeondoka. Teachers father.
Wacha nimwombe mtazamaji wangu.
Amen.
Unanitazama na waliondoa harufu yako.
Oh yes.
Inarejea.
Amen.
Utawa na manukato popote utaenda.
Amen.
Watu watakupenda popote utaenda.
Amen.
Watu watakupenda popote utaenda.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Unanitazama kwenye TV, kwenye Facebook, kwenye YouTube, na kutabiria harufu yako irejee.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
So tunaangalia mambo ya harufu. Na tumesema nitakufunza mambo mangapi?
Manne.
Manne. Na mtazamaji mwenye unanitazama, kaa na simu yako hapo. Kwa sababu nikimaliza mimi mwenyewe utapiga simu.
Ili niweze kuzungumza na wewe.
Amen.
Utapiga simu ili niweze kuzungumza na wewe.
Amen.
Nilisema ngojea tu kwanza nimalize kuhubiri, alafu niruhusu watu wanipigie simu.
Simu.
Lakini ujue ya kwamba harufu muhimu sana.
Harufu baba. Mm.
Yakobo anabarikiwa kwa sababu babake alisema, akasikia, aliposikia harufu yake akambariki.
Yes.
Na akasema harufu yako mwanangu ni kama shamba alilolibariki Bwana.
Shamba. Bwana.
Yes.
Watu wananuka harufu ya magari bwana.
Amen.
Kuna watu wananuka harufu ya magari.
Oh yes.
Wengine wananuka harufu ya pesa.
Oh yes.
Wengine wananuka harufu ya mali. I think mmeona hii sans.
Mm.
Mtu ambaye anatafuta mpenzi wa kuoa, anang'ang'ana,
Yes baba.
Yes.
ana struggle apate mtu.
Mm.
Lakini li jamaa liko tu hapo, liko na wapenzi kama 20 na wanalipigania tu bado hilo hilo.
Mm. Tumeona baba.
Na li jamaa lingine hata liko na pesa, limesoma, liko na kila kitu, lakini halina opportunity ya kuoa.
Mm. Mm. Mm.
Amina.
Halina harufu.
Nini imeondoka? Harufu.
Teach us, daddy.
Mpaka watu mashangazi, watu wa ukoo, watu wa nyumbani kwenu wakuje wafanye kikao, wakuletee bibi, wakuletee mke.
Mm. Mm. Oh, help us. Help us, daddy.
Hata wakikuletea mke, kuna vitu hautapata. Unanihitaji mimi kama nabii nikuje nikurejeshe harufu iliyoondoka.
Turejeshe harufu. Amen. Amen.
Maandiko yanasema na aliposikia harufu ya mwanao akambariki.
Mm. Mm-hmm. Amen.
Amen.
Harufu, I'm telling you, kuna watu wakati watasikia tu harufu yako watasema lazima wakuoe.
Mm. Oh, hallelujah.
Wewe hujaoleka, kuna kijana akisikia harufu yako lazima atakuoa.
Amen. Amen.
Kuna mwingine akisikia tu harufu yako lazima akupatie contract.
Aye, tusaidie baba.
Amen.
I'm telling you.
Amen.
So if haya ni mambo ya kiroho ambayo unaweza kukosa kuelewa.
Yes. Oh.
Amen.
Na hivi ndivyo watu wengine ambao hawajui, hawajakuwa ndani ya kanisa wameelewa na wameweza kufanya hizi vitu na wameweza kufanikiwa kutuliko.
Mm. Mm. Amen.
Sio kama kuna swali kuhusu harufu na nyota kabla niendelee.
Na.
Baba, mimi siwezi sema niko na swali lakini umenikumbusha.
Mm.
I can remember it was 1992.
Mm.
Babangu, unajua sasa hapa nimesoma kitu 1992.
Unakumbuka 1992?
Baba nimesoma kitu moja kwamba mzazi
Mm.
ni mtu wa maana kwa maisha yangu.
Amen.
Kwa maana nilikuwa mdogo kidogo, babangu akaniita akaniambia, hao wengine nimewakawa, lakini wewe nimekupea fimbo, linda wenzako na uchunge ng'ombe.
Mm-hmm. Mm.
Sasa hapo nikasema mimi nataka kuchunga ng'ombe aje, nataka kuwa mtu at least kama lawyer. Sikuwa najua kwamba hii mambo kumbe zaidi nafunuliwa na kwamba shamba alipokuwa ananiambia ni utajiri.
Mm. Mm.
Ni utajiri.
Ni utajiri.
Ni utajiri. Na anapoona hivyo anakuanga amesikia harufu.
Watu
Haujaisikia mtu anakuambia ninanuka umaskini.
Exactly.
tunasikia.
Kwa hivyo umaskini una harufu yake.
Mm.
Exactly.
Na unanuka umaskini kabisa.
Mm.
Wewe umejiuliza harufu ya umaskini ni harufu gani?
Mm.
Unaposikia mtu ananuka umaskini, ananuka umaskini.
Yes.
Harufu.
Eh, baba.
Kuna mtu anaweza nuka umaskini, mtu anaweza nuka utajiri.
Mm-hmm.
Utajiri.
Oh, Mungu tusaidie.
True.
Unanuka umaskini, umtambo.
Mm. Mm.
Umaskini.
Kabisa.
Mm.
Na watu wanashindwa. Huyu mtu amesoma, huyu mtu ameenda shule, huyu mtu amepelekwa college.
Mm. Mm. Mm.
Ni kwa nini anaishi haya maisha? Kumbe wameondoa harufu yako ya utajiri, wamekuwekea harufu ya umaskini.
Mm. Ya umaskini.
True.
Mm.
Ukivaa kanguo kana harufu yake.
Yes.
Mm.
I'm telling you.
Mm.
Na unaanza kunukia vizuri tu.
Amen.
Unakuwa harufu yako inakuwa imerejea.
Mm.
So, ulikuwa na swali ama ulikuwa unataka kusema nini?
Baba, mimi nilikuwa na swali. Najua leo kwanza nawacha nikushukuru kwa sababu umenifunulia jambo la muhimu sana. Mimi kabla dadi nikujue, mimi nilikuwa nachukiwa sana na watu. Kwanza kila mtu nilikuwa hata nikijipendekeza tu kwake. Baba yangu, ninasikia watu wananiambia kwamba mimi nimelaaniwa. Lakini nakumbuka siku moja uliponikubali, ukaniambia mwanangu njoo, ukanishika.
Yes. Yes, yes. Yes.
Na nimekaa na baba saizi inaelekea miaka 3.
Mm-hmm.
Ninaona watu wameanza kunikubali.
Amen.
Kumbe baba alikuwa anajaribu, sikuwa najua.
Uh-huh.
Baba alikuwa ananiambia kwamba mwanangu, harufu yako imeondoka.
Amen. Kabisa.
Njoo karibu.
Yes.
Sasa baba, mimi nasema ya kwamba asante sana kwa sababu kumbe leo hii ndio nimejua ya kwamba harufu ilikuwa imeondoka. Wakati ilikuwa imeondoka, baba akaniita. Wakati nimekaa naye miaka zaidi ya 3, nimeona watu wameanza kunikubali.
Amen.
Hata watu waliokuwa maadui, naona siku hizi tunaongea.
Yes. Kabisa.
Kumbe baba, asante kwa kunisaidia. Kumbe harufu ilikuwa imeondoka.
Harufu ilikuwa imeondoka. Na kumbuka mimi nilipokuambia njoo karibu, si ati mimi nilikupa pesa, si ati mimi ninakupeanga pesa.
Ni kweli baba. Ni kweli baba. Ni kweli.
Unajua watu hufikiria nikikaa na wewe karibu nakupa pesa. Hapana.
Ni kweli, ni kweli baba.
Mimi nakufungua, unaenda unapata pesa.
Amen. Kabisa.
Hata unakuja unafanya nini? Unanisupport.
Amen.
So watu wanapokuona Pastor Peter umenona mashavu
Na kitambi baba.
na kitambi. I wish wangezoom hii ni kitambi.
Hii ni kitambi.
Sasa wanafikiria watu wa kamera wanafikiria sasa ati
Aya.
Ni kweli baba.
MK anapatia Pastor Peter pesa.
Ni kweli baba.
Mimi sikulipi.
Uliniondolea harufu mbaya.
Nilikuondolea harufu mbaya na nikakufanya ukakubalika.
Harufu mbaya.
Amen.
Sasa wewe ukienda wapi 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 unakubalika.
Nakubalika kwa sababu ya harufu nzuri.
The same to Pastor Ben.
Exactly.
Amen.
Unapomwangalia sema nini nini, hawa ndio unipa mimi pesa.
Amen.
Kwa sababu niliwaondolea harufu mbaya,
Umaskini
Amen.
nikawapatia harufu nzuri.
Nzuri.
ya pesa.
Harufu ya umaskini nikawafungulia harufu ya utajiri.
Amen.
Utajiri.
Amen.
Sasa hao ndio uniletea hela. Unajua sasa mimi wakati mashamba ilikuwa inagaiwa, Walawi hawakuwa wanapewa mashamba.
Ni kweli baba.
Wakasema watakuwa wanapewa fungu ya wale wengine. Sasa mimi ni Walawi. Sasa nyinyi mnapogawiwa mali, makazi, manini, mnarudi kwa nyumba ya baba, mnafanya
Amen dad.
Amen, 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 amen.
nini? Mnafanya jambo.
Jambo.
Amen.
So watu wanapokuangalia wanasema au mapastors wa karibu na Bishop MK anawalipa.
Ni kweli baba.
Siwalipi.
Ni kweli.
Nimewafungulia harufu
Harufu.
Yes.
ikawa nzuri, manukato, kuattract watu.
Kuattract wa pesa.
Hii kitu ya manukato it is very powerful.
Yes.
Watu hawaja understand. That is why kuna watu mpaka wanachoma oud, incense.
Yes.
Kuna sadaka katika maandiko mwanzo mwanzo utapata walikuwa wanateketeza sadaka, na aina moja ya sadaka
Yes.
Yes.
ni incense.
Incense.
Incense hiyo ni harufu ambao ilikuwa ikichomwa harufu mpaka Mungu mwenyewe alikuwa anavutiwa na harufu.
Ah, yes.
Can you imagine?
Yes.
Harufu, niko nakwambia, ukiona nyuki, wangapi wanajua nyuki?
Tunaijua baba.
Nyuki inaenda kwa kaflawa fulani, inaingia hapo ndani, inatoa vitu fulani, inaenda kutengeneza asali.
Yes.
Asali.
Na hiyo haiwezi ingia hapo kama kale kamaua hakajaanza kutoa harufu.
Harufu. Nectar.
Sio, unanielewa?
Yes.
Nectar hapo ndani kanatoa harufu, alafu hiyo harufu haraka kananusia, kananusia, kanusia, kanakuja kanaingia hapo, kanachukua, alafu wewe unapata asali, unalamba mate na mwakika.
Yes.
Kumbe hii yote baraka na utamu imetokana na nini?
Itokana na harufu, harufu.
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 Oh,
Sijui kama unanisikiza.
Nasikiza baba.
teachers daddy.
So every time, every hour kunakuwa na harufu nzuri. Everything that you do.
Oh yes, daddy.
Msikizaji wangu, una biashara unafanya.
Oh yes. Oh yes.
Nataka nikuombee duka lako liwe na harufu ya kuvutia.
Yes, yes, yes.
Watu watakuja hapo.
Amen.
People come in your shop.
Amen.
Watoto wako watakuwa na harufu ya kuvutia.
Amen.
Watu watawapenda.
Amen.
Amen.
Nyumba yako itakuwa na harufu ya kuvutia.
Amen.
Amen.
Watu wataipenda.
Amen.
Amen.
Nimekwambia kama Mungu mwenyewe alikuwa anachomewa incense, anasikia harufu anateremka.
Yes, yes, yes.
Nyuki inasikia harufu.
Ya nectar, ya nectar.
Nectar inasikia harufu. Kuna harufu mpaka ya kifo.
Ndio hiyo sasa.
Oh.
I'm telling you.
Yes.
Mtu akienda kufa anaanza kusikia tu harufu ya kifo.
Naanza kuongea wewe mtafanya in case mfanye
Na mtu anaanza kuprepare ni kama hata ni kama anajua. I think you have seen people prepare, people is like they know.
ukweli kweli. Yes, yes.
Anawaambia in case nikikufa mtachukua amesikia harufu.
Amesikia roho. Yes.
Ameanza kusikia harufu ya kifo. So ninapofundisha kuhusu harufu, hiki ni kitu kizito, hiki ni kitu ambacho iko deep. Maandiko yanasema aliposikia harufu akafanya nini?
Harufu akambariki.
Akambariki.
Akambariki. So tumejifunza kitu cha kwanza,
Nyota.
Nyota,
nyota. Tumejifunza kitu cha pili,
harufu.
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 Yes.
Kitu cha tatu, ukuta.
Hiyo sasa.
My goodness.
Ukuta.
Teachers daddy.
Yes.
Ukuta. Mwanadamu uzaiona. Nimesema number 1, nyota.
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 Lazima uwe nayo. That is why nikimaliza usiondoke.
Yes.
Nitakuruhusu upige simu ili nikufanyie maombi ya kurejeshea nyota, ya kurejeshea harufu, ya kurejeshea ukuta.
Yes.
Kitu cha tatu ni nini?
Ukuta.
Ukuta. Hebu tuangalie Ayubu. Ayubu Wana wa Ayubu wakiwa mbele za Mungu,
Yes.
Mm.
shetani akawa anazurura zurura huku na huku. Kisha Mungu akamuuliza, umetoka wapi? Akasema nimekuwa na zurura umuhumu, nimekuwa na
Umuhumu.
Mm.
zurura umuhumu. Hebu niangalie.
Mm. Mm.
Alafu alipo akamuuliza, na je, umenionea mtumishi wangu Ayubu?
Mm. Mm.
Akamwambia, huyo kama sio ukuta ambao umemjengea huyo,
Mm. Mm. Mm.
kama sio nini?
Ukuta.
Ukuta.
Mm-hmm.
Hebu nisomee Ayubu kwanza tuone nasema nini.
Amen. Ayubu, nasoma Ayubu mlango wa kwanza mstari wake wa 10, nitaanza na 9 baba.
Okay.
Inasema hivi: ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, niruhusu nianze na 8 ndio ujumbe ukamilike. Kisha Bwana akamuuliza shetani, je, umemwangalia mtumishi wangu Ayubu?
Je, umenionea mtumishi wangu Ayubu?
Kwa kuwa hapana mtu mmoja aliye kama yeye duniani,
Hakuna mtu kama yeye duniani.
mtu mkamilifu,
Nao Mungu anaeleza quality za Ayubu, anasema ni mkamilifu,
mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu.
mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu.
Mstari wa 9, ndipo shetani akamjibu Bwana
Ni shetani akamjibu Bwana akasema nini?
na kusema, je, huyu Ayubu yuacha Bwana bure?
Si bure,
Wewe hukumzingira kwa ugingo pande zote
Haukumzingira kwa ugingo, ukuta pande
Kuta.
zote, pamoja na nyumba yake.
zote. Kwa hivyo pamoja na nyumba yake.
Yake.
Yaani ukuta ambao Ayubu alijengewa uliprotect Ayubu na ukaprotect na nyumba ya Ayubu. Kwa hivyo kama sio ukuta ambao aliweza kujengewa, sijui ingekuwa namna gani.
Amen.
Ningependa kabla tuzungumze mambo ya ukuta, nimeweza kufunza kuhusu harufu, nimeweza kufunza kuhusu nyota na nimeweza kufunza kuhusu ukuta.
Nyota. Ukuta.
Kuna moja ya mwisho inasema hiyo nayo lazima ukuwe nayo, utukufu.
Amen.
Utukufu. Mwanadamu huzaliwa na mambo mangapi?
Manne.
Mambo manne:
Jambo la kwanza nyota.
Nyota.
nyota,
Jambo la pili harufu.
harufu, ukuta, utukufu.
Jambo la pili tatu ukuta. Jambo la nne utukufu. Mwanadamu, nitakupatia vitabu na maandiko. Mtazamaji wangu, nimekuwa wako Bishop MK.
Amen.
Kesho saa 2 kamili itakuwa hapa.
Amen.
So God bless you and may you have a good night.
Amen. Amen.
Shalom.
Shalom.